Ya neno lake.
May the Lord bless the reading of the word.
Ninasema akasema mtu yeyote anaweza soma.
Everyone can read the word.
Asema mtu yeyote yule anajua kusoma, akimpatia Biblia atasoma.
Everyone who knows how to read can read the Bible.
Mais aina ile inakuwa inaleta uzima kwa mtu.
But the reading of the Bible does not give life.
Unaweza kusoma Biblia yote mwanzo hata mwisho.
You can read the Bible from Genesis to Revelation,
Mais lakini aina ile inakuwa inaleta uzima.
but that reading will not give you life.
Mais lakini ile inakuwa inaleta uzima ni wakati unatafsiri maandiko ile.
What gives life is when the scriptures are interpreted,
Hata kama unaingia ndani ya maandiko,
or when we enter in the scriptures.
asema ni mule mnapatikana uzima.
That's where life is.
Uzima haipatikane juu ya maandiko,
Life is not on the surface or the scripture.
lakini uzima inapatikana ni ndani ya maandiko, wakati unaingia ndani.
Life is in the scripture when you enter into it.
Asema ni mule utapata uzima.
That's where life is.
Hapa tunashikia ilikuya wakati Abrahamu alipenda kuweza kuoea mtoto yake Isaac.
Here we heard the story of when Abraham wanted to marry for his son Isaac.
Juu ndani ya mji yetu,
Because in our kingdom,
c'est-à-dire dans notre pays, asema ni baba ndio anakalake kuna oea mtoto yake.
in our kingdom, in the kingdom of God, it is a father that marries for his son.
Na asema Abraham aliweza kutambua kusema mwana wake anakomala,
And Abraham understood that his son Isaac had grown.
ifale amuoe mtoto bibi.
And it became time for him to marry for him.
Hallelujah.
Amen.
Est-ce que Mungu ananifuata?
Are we following?
Asema ifale amuoe mtoto bibi plutôt, mtoto yake bibi.
And he had to marry for his son.
Asema aliweza kuita mkubwa wa nyumba yake
And he called the steward of his house.
na anamwambia, nasema napenda kukupatia kiapo
And he told them, he said, I would like you to swear by me
juu ya kwenda kuoea mtoto yangu.
for you to go and get a wife for my son.
Na ile napenda kukuambia, sipende upate kuoa katika muchi ya Kanaan.
And I would like to tell you, you will not take a wife amongst the Canaanite daughters.
Asema sipende unyowe mtoto yangu parmi Bakananee.
You will not take a wife for my son amongst the Canaanites.
Mais ile napenda kukuambia
And what I want to tell you,
na ile napenda kuweza kukuapia
and what I want to swear to you,
ni juu upate kuweza kurudia kwetu
is for you to go back to my country,
ndani ya patrie yetu, ndani ya jamaa yetu.
in my nation.
Ni kule napenda upate kuenda kuoea mtoto yangu.
That's where I want you to go get a wife for my son.
Dada yangu, ndugu yangu, après-midi ya leo ninapenda kukuambia, asema bibi wa kweli zaidi napenda kuliintéresser kwa jeune.
Beloved brothers and sisters, this afternoon, I would like to tell you that a true wife, and I would like to talk to young people,
Asema mke wa kweli hawamupatake fasi yote.
a true wife is not found anywhere.
Asema ifo rudie ndani ya jamaa yako,
You've got to go back to your country.
ni mule utapata mwanamke wa kweli
That's where you find a true wife.
ndani ya nyumba yenu,
In your household.
ni mule utapata bibi wa kweli.
That's where you find a true wife.
C'est pourquoi mutasikia Abrahamu wakati walifika fasi mmoja hivi,
That's why you hear when Abraham got to a certain place and he was asked, who is this?
balimuuliza huyu ni nani? Anasema huyu ni sister wangu,
And Abraham said, this is my sister.
yeye alikuya ni mke wake.
And Sarah was with his wife.
Ninashukuru Mungu kwa kijana Anaclet,
And I thank the Lord for Brother Anaclet, because he went back to his country, in his household.
juu aliweza kurudia kwabo ndani ya jamaa yabo. Asema ni mule aliweza kupata huyu mke.
That's where he went to find the wife.
Sijue kama unanielewa, sijue kama unanisikia mzuri.
I don't know if you're understanding. I don't know if you're understanding this.
Asema aliweza kurudia kwabo,
He went back to his household.
ni kule aliweza kupata mke.
That's where he could find a good wife.
Asema mke wa kweli uweze kumpata fasi yoyote.
A good wife is not found anywhere.
Dada yangu, ndugu yangu, napenda kukuambia,
Beloved brothers and sisters, I want to tell you, especially young people,
surtout kwa jeune, ne crois pas que kama unabeba mwanamke na mulokota fasi mmoja, kama ni mubarabara, kama ni muclub,
do Do not think if you find a wife anywhere in the street or in the club,
usizanie kusema unaweza kumgeuza.
don't you think that you may change the person.
Hawezi kumconvertir. Mwenye anakuwa na convertir roho ya mtu ni Mungu peke yake.
You cannot convert someone that you found just by mistake. The one who converts is the Lord.
Ndio napenda kukuambia, kama unapenda kwenda kuoa,
If you want to get married or you want to marry,
tafuta mke ule mko naye baba moya.
you need to find a wife with whom we have the same father.
Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Asema wote wawili ni watoto yangu.
I say all these are his children.
Ni pale banaoana.
That's why they've married.
Asema wako na fundisho hii.
They have one teaching.
Fundisho alipata hapa ni ile fundisho ilikuya kule.
And the teaching he got here is the same teaching that was there.
Na ule baba yuko hapa ni ule baba yuko tena kule.
And the father who is here is the same father who is there.
Asema usijidanganye uende nje.
Do not deceive yourself by going outside.
Huyu asema kwa wakati utakuwa na ule mke munyumba,
Know that when you have that wife from outside,
ole ya kuweza we kufurahiwa,
for you to enjoy, sort of you to enjoy,
itakuwa ni nyumba ya intercession siku yote.
but you will be interceding every day and every night.
Utakuwa uko unalalamika na kumulilia Mungu, afu ni namna gani huyu mwanamke ananipatia.
You'll be crying out to the Lord, Lord, how is it you gave me this kind of wife?
Ile sasa benjako beko na enjoy,
When your friends are enjoying in their marriage, you are interceding
wewe uko mu intercession. Ni juu ulitoka unaenda nje.
because you went outside.
C'est pourquoi Abraham alimwambia
That's why Abraham said to his servant,
kwa ule mzee asema napenda urudie kwetu.
he told his steward that I want you to go back to our country.
Ni ule kule utapata mwanamke uko na mafundisho saa ya Isaac.
That's where you're going to find a wife taught in the same doctrine as Isaac.
Amen, amen.
Amen.
Asema hatuna na ile kupitisha wakati ya kuweza tena kubahubiri hata kubaconseiller.
We are not wasting our time in counseling them,
Juu ile mafundisho iko na Anaclet,
because the teachings that Anaclet has
asema ni ile mafundisho iko na Ruth.
is the same teaching that Sister Ruth has.
Ninaamini ya kusema Anaclet asitakuwa intercesseur.
And I believe that Brother Anaclet will not be an intercessor.
Ataanza pa kufurahiwa kwa wakati yote.
He's going to be a person who's going to enjoy all the time.
Asema wakati ule mzee aliweza kuchukua kubeba sasa safari.
When this old steward started his journey,
Asema Biblia inatuambia fasi walisomea kudise.
the Bible says in verse 10 of 24,
Asema aliweza kuchukua tous les biens de son Seigneur.
the Bible says he took all his master's wealth.
Asema alibeba mali yote ya Abraham.
He took Abraham's wealth.
Sijua kwa Abraham kulibakia nini.
I don't know what remained in Abraham's house, because that's what the Bible says.
Juu ndio vile Biblia inatuambia. Asema alibeba mali yote.
It said he took all the wealth
Yote juu ya kwenda kumtafuta mke.
to go and find a wife for Isaac.
Amen, amen.
Amen.
Napenda kukuambia après-midi ya leo.
I would like to tell you this afternoon,
Ninajua unakuwa na shida moya fulani.
I know you have a problem, a situation.
Unakuwa na mangaiko moya fulani.
There's an issue that is tormenting you.
Na ninapenda kukukumbusha.
But I would like to remind you
Asema wakati mfalme aliweza kutoka kule juu,
that when the king came from above,
wakati Yesu aliweza kushuka,
when the Lord Jesus came from above,
asema alishuka na vitu vyote vile wewe unahitajia.
he came with every treasure that you need.
Kama inakuya ni matuzo, kama inakuya ni mali, asema aliweza kushuka na yote.
If it's healing, if it's our riches, he came down with everything.
Ce n'est pas pour rien aliweza kupanda kumsalaba, anasema tout est accompli.
It is not in vain he went to the cross and said it is finished.
Hakusema sema mkipande, asema yote imemalizika.
He didn't say half. He said all is finished.
Na utashikia anasema baba yangu sikuwafuchika watu hata kitu kimoja,
And he said in his prayers that my Father, I didn't hide anything to these people.
yoyote ulinipatia, asema ni ile nibaletea.
Everything I received from you, it is what I gave to them.
Na wewe napenda kukuambia uko pale,
And I'd like to tell you who is here.
tujua asema mfalme wakati alishuka, asema alikuya na yote.
Know that when the king came down, he came with everything.
Problemu yako ni wewe kuamini.
The problem that we have is to believe.
Tu Doit croire.
We must believe.
Puisque Biblia inatuambia sema, asema tazama ile ilisindikiza wale waliamini.
Because the Bible says, he said, these are the signs that follows those that believe.
Kama unapendelea kuona miujiza katika maisha yako,
If you want to see miracles into your life,
wewe amini tu neno.
all you got to do is believe the word.
Amini neno.
You've got to believe the word.
Asema ni mule utapata maneno yote unahitajia.
And that's where everything is found.
Amen, amen.
Amen.
Asema yule bwana aliendelea na safari yake.
The Bible says the man continued his journey.
Aliendelea na safari yake.
He continued his journey.
Asema wakati alifika,
When he got to the place,
Biblia inatuambia asema alienda kuikala fasi palikuya maji, pa kisima ya maji.
the Bible says he went to wait by a well.
Juu mwanamke wa kweli,
Because a true wife, a true and good wife, is found at a well.
mwanamke mzuri, asema wanamkutanishaka ni kukisima ya maji. Ninakumbuka siku mmoja Yesu alikuwa yuko naenda, aliweza kufika kukisima ya maji.
I remember one day, Jesus was walking and got to a well,
Asema aliweza kukutanisha mwanamke wa Msamaria.
and he met with a Samaritan woman.
Alimkutanisha ni kukisima ya maji.
He found the woman at the well, and this old servant, when he was praying,
Na huyu mzee wakati alianza kuomba, alienda kuikala kupembeni ya kisima ya maji.
he was praying by the well.
Asema mwanamke mzuri ule anahitajiwa kwa mtoto wa mfalme wangu.
A true wife needed by my king
Asema ni ule atanipatia maji.
is the one that is going to give me water.
Ninakumbuka Yesu na ule mwanamke.
And I remember the Lord with this woman.
Yesu anamwambia, kama unaangalia kitabu ya Jean 4, je crois quelque part,
The Lord told the woman, if you look in the book of John chapter 4,
anasema si tu connaissais les dons de Dieu.
he said, if you knew the gift of God,
Asema kama ulijua don, monsieur Mswahili, zawadi unasema karama.
Zawadi, Zawadi, Karama,
Sasa ni nini? Ha?
yote mbili, Zawadi.
Yote mbili. Kama ulijua zawadi ya Mungu,
If you knew the gift of God,
asema ni wewe ulipasha kuniomba maji.
you would be the one asking me for water.
Juu ni mimi ninakuya na maji ya uzima.
Because I have the water that I have the living water.
Dada yangu, ndugu yangu, napenda kukwambia,
Beloved brothers, I would like to tell you,
asema mwenyewe anakuwa na maji ya uzima ni Yesu pekee yake.
the one who has living water is the Lord himself.
Najua wewe unakuwa na kiu.
I know you are thirsty.
Ninajua unakuwa na kiu.
I know you are thirsty.
Anakukaribisha wewe ukaribie kuile kisima upate maji ya uzima.
He's calling unto us to receive the living water.
Na alimwambia asema hautapataka tena kiu tena kama unakunywa maji yangu.
And he told the woman, he said, if you drink of the water that I'll give you, you will never thirst again.
Asema huyu mzee alienda kuikala kukisima ya maji.
This old man was waiting by the well.
Anaanza kuchunga mwanamke.
And he was waiting for the woman.
Anaanza kuchunga mwanamke.
He was waiting for the woman.
Biblia inatuambia sema Rebeka aliweza kukaribia.
And the Bible says Rebecca came to the well.
Wakati alifika kuile maji, alamwangalia ule mtu, asema aliweza kumupatia maji.
When she got to the well and looked at the man, and she gave the man water.
Ilikuwa ni wakati ya magharibi.
It was at the evening time.
Ni ile wakati wanamke wanaenda kubeba maji kwa kisima.
It was the time where women go to fetch water at the well.
Na sisi wewe na mimi asema tuko wakati ya magharibi.
Me and you are in the evening.
Asema aliweza kumupatia maji.
She gave water to the man.
Na aliweza kupatia na banyama yake maji.
And she also fed all the camels.
Amen, amen.
Amen.
Asema mwanamke mzuri ni yule anajua kuservi.
A good wife is the one who knows how to serve.
Namshukuru Mungu kwa sister yako hapa.
I thank the Lord for Sister Ruth.
Huyu mtoto alijua namna ya kuweza kuservi watu mkanisa.
This woman knows how to serve people in church. Amen.
Alijua namna ya kuweza kuservi.
She knew how to serve people in church.
Ninajua hautashinda bukari.
I know, my brother, you will not miss anything.
Yote unahitajia utapata.
Anything that you need, you will find.
Jua. Amen, amen.
Amen. Amen.
Amen, amen.
Amen.
Asema aliweza kumupatia chakula, kupatia wanyama hata maji.
This woman gave water to the man and the animals he came with.
Biblia inatuambia asema wakati alimaliza ile maneno yote,
The Bible says, so when she finished doing the service,
asema ule mzee alitambua kusema ni ule mwanamke na stahili.
and this man understood and recognized that this woman is worthy.
Asema aliweza kumupatia anneau,
The Bible says he gave her the ring,
aliweza kumupatia bracelet, na alimupatia ile vitu
and he gave her a bracelet, and he gave her those things.
ni après kuweza kumupatia maji na kuweza kumsaidia.
It was after he received the water, and the animals also drank of the water.
Napenda kukuambia après midi ya leo,
I would like to tell you
ninapenda kukuambia amen,
tonight,
tujue namna ya kuweza kutoa.
we need to know how to give.
Batoto ya Mungu siku ya leo wanakuwa mikono yenye kufunga,
But many children of God today do not know how to give.
abajue namna ya kuweza kumtowea Mungu.
They don't know how to give themselves to the Lord.
Asema ule mwanamke alipata anneau na bracelet ni wakati après kuweza kuleta.
This woman received the ring and the bracelet after giving.
Sijue kama unakumbuka wakati Abrahamu
I don't know if you remember the time of Abraham.
mwenyewe tuko naongelea, asema wakati alikuya ku mont de Mamre,
The Abraham we're talking about. When he was
au chaîne de Mamre,
in the mountains of Mamre,
asema wakati Mungu aliweza kumkaribia,
when the Lord came to him,
asema alifanya nini? Aliweza kumuipikia
Abraham cooked for the Lord, and he served and offered.
na aliweza kumtowea. Wakati Mungu alikula na shikia ile sosi ilikuwa butamu,
When the Lord ate of the cooking of Abraham and was satisfied, that's when he said,
ni pale aliweza kusema, eske ninaweza kufichika kitu kwa huu mtumishi wangu?
"Can I hide anything from my servant Abraham?"
Ni après kuweza kula.
It was after tasting of the offering.
Dada yangu, ndugu yangu, na weye ujue kusema Mungu aweze kukubariki kama uletake.
Beloved brothers and sisters, for the Lord cannot bless us if you are not a giving person.
Banatia kitunga huku nakuwa na $2.
If they give you the basket, you bring a small amount.
Ile sawa unapataka $3000.
You receive 3,000
Unachunga dimanche na $2 ndio unaweka mkitunga.
and you keep $2 in your pocket for Sunday.
Mais tutataa kwa unachunga nini Mungu akutendee?
But what are you expecting after? What are you expecting the Lord to do for you?
Nini unachunga Mungu akutendee?
What are you expecting the Lord to do for you?
Mungu atakukumbukia kukitu kani?
How is the Lord going to remember you?
Amen, amen.
Amen.
Asema tujue namna ya kuweza kumtowea Mungu.
We must know how to offer to the Lord.
Unakumbuka mtumishi mmoja baliweza kumuongezea masiku.
We remember one man in the Bible, days or years were added to his life
Sio aliweza kumkumbusha Mungu maneno anamtendeaka.
because he reminded the Lord of the things he did for him.
Wewe unekala pale ni nini unamtendeaka Mungu?
You are sitting there, what do you do for the Lord?
Kitu kani unamfanyishiaka Mungu?
What do you do for the Lord?
Asema mwanamke aliweza kuondoka na mabagi yake na bracelet.
And this woman went with the ring and the bracelet.
Asema wakati aliweza kuingia kunyumba yao,
When she went back to her home,
asema waliweza kutambua kitu kimoja kina change.
they discovered that something had changed about her.
Vile alitoka ilikuwa namna nyingine.
The way she went out to fetch water was one way.
Namna naingia anakuya mtu mwingine.
When she came back, she came back in another way.
Banatambua kusema no,
They understood
notre fille a rencontré quelqu'un.
that this woman has met someone.
Asema aliweza kupatana na mtu mmoja.
She met someone.
Ni pale anabadilika.
And that's why she has changed.
Sasa wewe depuis ulikuwa unakuwa kukanisa,
Since you have been coming to church, beloved, if you met the Lord,
eske uliisha kupatana na Yesu? Juu uko paka vile jana leo.
because you are the same yesterday and today, there is no change in your life.
Hakuna changement hata kiloko ndani ya maisha yako. Hakuna changement hata kidogo ndani ya uzima yako.
There is no change in your life
Eske unaisha kupatana na Yesu?
if you met the Lord yet.
Asema mwanamke wakati alipatana na ule mzee,
This woman, when she met with the old servant, when she went back to her home,
wakati alirudia kwao, baliona changement.
there was a change.
Amen, amen.
There was a change.
Asema waliweza kuona changement.
There was a change.
Mais wewe uko paka vile.
But people are still the same.
Mkinywa yako nasema ndio vile bananijua, hata kwetu mimi nikalaka hivi.
In your mouth, you say, this is the way I am. Even in my household, I am not like that.
Dada yangu, ndugu yangu, huko hakuna kwenu.
Beloved brothers and sisters, the kingdom is not your household.
Huko tuko kufalme ingine.
We are in a different kingdom.
Na mwi ufalme unapasha kufuata maagizo.
And in this kingdom, you must follow the principles.
Ubie ukwamo, ubie unatoka.
It's either you are in or you are out.
Ni vitu mbili.
Those are two things.
Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Asema wakati aliingia mchumba,
When this woman entered in the home,
asema wazazi waliweza kufurahiwa.
all the parents were happy.
Waliweza kufurahiwa.
They were happy.
Anasema anapata mtu.
They said she got someone.
Na tunashikia sema ule mzee aliweza kuingia sasa katika chumba ile.
And we hear that now the old servant went now to the home.
Nataka kumalizia kule.
And we're about to finish.
Asema wakati aliweza kufanya maneno yote.
When he did all the things, we know that our brother came and did all those things into our Ruth's house.
Najua ukiana alikuyaka alifanya ile maneno yote ile. Mutaniremu niko na balance un peu mawingu.
We are balancing the clouds.
Naingia kwao natoka.
We are entering into their situation.
Puisque Biblia inatuambia kusema
The Bible says, all what we see,
hii maneno yote tunaona c'est par rapport à Christ et à son église.
or the marriage that we see, it speaks about Christ and the church.
Hata tunasemezea kwa ajili yao, lakini tuko nasemezea kwa ajili ya kanisa.
When we talk about them, we are talking to the church the same way.
Asema wakati walimaliza maneno yote,
When they finished all what was required, and
asema balianza sasa kurudia. Sipende kuingia madetail wakati tuko nenda na wakati tunapasha kutoka.
will not enter into details, when they went home and they began to return,
Asema walianza kurudia.
and they began to return, and when they were going back,
Na wakati walikuwa munjia, asema kulikuya balianza kupitana na watu ba mingi.
they were passing many people.
Me wakati waliweza kufika fasi mmoja, asema Biblia inatuambia asema Isaac naye alikuwa alitoka kule kwao.
When they got somewhere, the Bible says Isaac was also coming from his home,
Asema aliweza kufika mshamba.
and he was in the field.
Wakati Rebeka ebeko nakuya, asema alipika macho anaangalia, Rebeka.
When Rebecca was coming, and Isaac looked, and Rebecca looked.
Asema wakati aliangalia, anamuuliza ule mzee,
When Rebecca looked and asked the man and said, who is that man?
asema ule bwana ni nani? Me wakati walikuwa wako natembea munjia, balianza kupitana na banaume ba mingi, akuulizake mtu hata mmoja.
But when they were going on the way, they were passing many men. She didn't ask any question.
Me wakati walifika mbele ya Isaka, anamuona mwanaume kule moja hivi,
But when they got close to Isaac, she saw a man and asked the servant, who is that?
anauliza ule ni nani? Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Juu ule mzee wakati walikuya naye,
And because the old man, when she was with him,
asema maneno yote alikuwa anamwambia,
everything that he was telling her,
alianza kumwambia kwa ajili ya Isaka.
he was telling her the news of Isaac.
Maneno yote alikuwa anamwambia
All the things he was telling her, it was about Isaac.
ni juu ya Isaka. Eko burefu ya hivi,
He was telling her about his height, the form of his head,
eko na kichwa mwai kwako hivi, anatembeaka hivi.
the walk, his walk.
C'est-à-dire wakati aliweza kumuona,
So now when the woman saw the man, she understood that this was the man.
aliweza kutambua. Amen, amen.
Amen.
Asema wakati tunakuwa tunasimama, hatukuye kwa ajili ya historia ya mafamili yetu.
When we are standing, we are not here to talk about the stories of our families.
Tuko natengeneza manafsi zenu hata maroho zenu juu ya kutambua ufalme.
We are preparing your hearts to know the king,
Namna kani mfalme anekalaka, namna anapendaka na namna anapendaka kuishi.
to know how the king is, what he lacks, and how he likes to live.
Ni ile tu tunasimamaka hapa juu ya kuweza kuwatengeneza.
That's why we do where we stand here, to prepare you so that when the king comes, when he comes, the king, you are going to understand,
Juu wakati atakaribia, asema utatambua. Juu unakuya na fundisho yake ndani.
because you have the teaching in you.
Kama ndani mwako hamuna mafundisho yake,
If in you there's no teaching of the king,
asema wakati atakuya hutatambua.
when the king comes, you will not recognize him.
Asema hutatambua.
You will not recognize him.
Kumbe na kwa wakati ya wewe kuweza kujitengeneza, wakati ya kuweza kutengeneza maisha yako, bado kama huyampata Bwana,
It is our time to prepare ourselves. It is a time to prepare our lives. Well, because if you have not met the Lord yet,
aseme na kwa wakati ya kuweza kumtafuta.
it is a time to Seek for him.
Inakuwa wakati ya wewe kuweza kumtafuta.
It is a time to seek for him.
Tunafikia pale kwa siku ya leo. Mungu awabariki.
We are going to stop there today in Jesus' name.
Yes, hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kweli tumesikia neno la Mungu.
We've heard the word.
Safari ya kuoa na kuolewa ni ya mrefu sana.
The journey to marry and get married is a long journey.
Biblia inasema heri mwisho wa mambo yote kuliko mwanzo.
But the Bible says better the hand of something than the beginning.
Tumepata mfano wa mzuri kibibilia
We've received a good model in the Bible
yenye tuko tunaishi leo mbele yetu hapa
that we are seeing today here.
pamoja na ndugu yetu Anaclet na dada yetu Ruth.
With our brother Anaclet and Sister Ruth.
Hallelujah.
Amen.
Praise God.
Amen.
Basi tunaenda haraka haraka, asante kwa neno.
Thank you for the word, Papa.
Tunaenda mara moja mkipindi yenye itakuwa ni ya kubariki ndoa.
We are going into the stage of blessing the wedding.
Unajua lazima ndoa iheshimiwe na watu wote.
The Bible says,
The Bible says the wedding has to be respected by everybody.
Hallelujah.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ndio kwa maana kanisa tuko ndani.
That's why we are in the church today.
Na vile vile kisha kanisa hata na serikali yafaa nayo iheshimie.
Even after this service, the government also has to be involved,
Juu familia nayo imemaliza.
because the family has settled whatever they have to.
So zile ni institution tatu zenye zinaheshimika mundoa.
So, three institutions have to respect the institution of marriage: the church, the government, and the family.
Kanisa, gouvernement na famille. So wewe kama hautaki pita mwa hizi njia tatu,
If you want to take a shortcut and bypass these three ways,
manake ndoa yako haiheshimiwe na watu wote.
it means that your marriage is not really standing and nobody can respect it.
Tunaweza sema amen.
Can we say amen?
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Spesialement mwa hizi nchi
Especially in this country,
kwenye kuko girlfriend, boyfriend, just vitu moya hivi.
where we have so many girlfriends and boyfriends,
No, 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 no. Inafaa kupita mwa zile principe tatu.
you have to go by three principles, those three ways.
Famille inaheshimika,
The family has to be respected, the church has to be respected, and the government has to be respected.
kanisa inaheshimika na gouvernement inaheshimika. Kisha njo watu wanaoana.
And then people can come together now.
Amen.
Amen.
Tuseme amen.
Can you say amen?
Donc tukimaliza hii ya kanisa,
When we are done with the church service,
balisha maliza ya famille,
they have done already with the family, they have done with the government,
batamaliza ya gouvernement, kisha batakuwa na ndoa.
and then it will be sealed.
Sema amen.
Say amen.
Basi acha mara moja tumpokee Bishop Papa Pastor Desire, tumpokee katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth.
Let us welcome the bishop
Thank you.
in the name of Jesus.
Jambo wa ndugu,
I greet you all.
asante sana.
Thank you very much.
Nashukuru kwa wale wote ambao waliotangulia.
I thank God for everybody who has spoken before me.
Tunaelekea kwa kipindi cha mwisho.
We are headed in the final stage.
Nashukuru sana kwa ajili ya mafundisho ya mchungaji wa kutoka Utah.
I thank God for the preaching the pastor from Utah has given us.
Mtu anawaka dada yake
A brother can marry his sister
juu tuko na baba moja.
because we belong to the same father.
Ukienda wea nje ya jamaa yako unaenda oa.
If you go outside your family,
Baba yetu ni Mungu
our father is God, and we have to marry between us.
na tunapaswa oana sisi kwa sisi. Asante sana.
Thank you very much.
Tunafika kwa muda ya kubariki ndoa,
We have come to that climax to bless the couple now.
na nataka kwanza wazazi wasogee hapa mbele. Wazazi wa dada yetu Ruth watasimama hapa,
I want to welcome the parent to come forward, the parent of the girl, of the bride to come,
na wazazi wa kiana wetu Anaclet nao wasimame hapa.
and the parent of the bridegroom to stand on this side too. The bridegroom parent and the bride on the other side.
Wakati mmoja tulikuwa Malawi
There's a time we were in Malawi,
na ndoa moja ikasema ifungwe kanisani,
and our wedding was supposed to be joined in the church.
na mambo ikaanza, ibada ikaanza.
The service started well,
Kisha jamaa wazazi wa msichana wakakuja wakasema hii ndoa hatuijue sisi,
and the parent of the bride came and said, we don't recognize this.
na ilishatusukuma kukuwa naanza uliza mbele tubariki ndoa.
And that is why from that we had a lesson: we cannot proceed without asking.
Baba na mama mko pale,
Dad and Mom, you are there.
mtatuambia tu ndio kama mnajua kijana Anaclet,
You will tell us whether you know this gentleman called Anaclet.
na kama mnamjua ni alimaliza mapashwa yote yenye anapashwa malizana na jamaa gisi,
And if you know him, has he completed the obligations of the family?
na kama ni nyie njo mnaruhusu abebe msichana wenu kama bibi.
And if you are the ones, allowing him to take your daughter as his wife.
Upatie papa mikrofoni atuambie.
Give our dad the microphone so that he can make a public declaration.
Ndiyo, shie tunaitikia baba
Anaclet.
Anaclet kubeba mtoto wetu.
He says, we have consented for him to take our daughter.
Asante. Tunaweza piga mikono wa ndugu. Tunashukuru sana papa.
Thank you very much, our dad.
Ndugu, unaweza chukua mikrofoni kwa papa.
Take that microphone from him.
Tunaenda kwa jamaa ya ndugu Anaclet
We go back to Anaclet's family
na tunauliza wazazi,
and we ask the parent,
unakubali kupokea Ruth ndani ya jamaa yenu sawa mtoto,
do you accept to receive Ruth in your family as your daughter?
na mtamchunga na kumhudumia sawa bibi ya kiana wenu?
Will you protect him and cater for her as a wife to your son?
Kama ndio, mnaweza kutuambia vile.
If it is yes, you can tell us.
Ndiyo, tutamchunga salama na karibu tena, karibu sana mfamilia yetu.
Yes, we will take care of her and we welcome her big time.
Asante sana.
Thank you very much.
Nitaomba tu ndugu tusaidiane mchungaji kwa kutosha hii hapa,
We will remove this one to create space
na kisha turuhusu ba
and allow the bride and the bridegroom
kusimama hapa mbele.
to come over here.
Tutaangalia huku,
You will face the congregation.
tusogelee hapa hivi.
Come closer.
Asante sana.
Thank you very much.
Mambo yenyewe ilitokeaka yanafundishaka watu mambo, watu ambao wanaishi sasa kujifunza kitu kwa ile iliyotokea.
It is very important for them that are living right now to learn from what happened in the past.
Niruhusu kwanza wazazi kwenda kukaa.
Let me allow the parent to go sit down.
Asante.
Thank you very much.
Kuna mtu ambaye alidanganywaka Anaclet
There is somebody who was cheated, Anaclet.
na balimleteaka bibi busiku,
They brought him a wife at night.
naye kwa heshima ya ba mkwe,
And because he respected the father-in-law,
huyu papa hawezi nidanganya,
he thought that the father-in-law could not lie to him.
yeye akapokea tu bibi.
He just received the woman.
Asubuhi ndio alikuyaga jirendre compte ke balimuletea mwenyewe haiko hayo.
When morning came, he realized it was a wrong number.
Huyu bibi banakuletea yeye anafunikiwa.
This lady or this woman that you have been brought to is covered.
Ndio kwa maana nataka kwanza mgeukiane.
I want you to turn to her.
Na Ruhusu tuendelee na mambo yote ukishatuambia kama ni Ruth njo mwenye balikuleta.
I will ask if we have to continue before you have to confirm to us whether she's the one you are anticipating.
Njo kwa maana utaenda kuondoa pole pole sana
You will remove very slowly
ile voile,
that veil.
pole pole kabisa. Piga hatua mbele.
Slowly, slowly, slowly. Very slowly.
Asante sana. Anaclet cha kuona chini,
Anaclet, stop being shy.
punguza maserie, ona bien,
Reduce your seriousness. Look straight in the eyes.
na kisha utuambie kama eske ni Ruth ndio iko mbele yako ndio wala hapana.
Tell us whether it is Ruth who is standing before you or not.
Njo yeye.
Asante sana.
She is the one.
Asante.
Thank you very much.
Njoo Ruth ule mwenye iko mbele yako.
That is Ruth standing before you.
Mama Sara, utusaidie kwa ile maua yenye iko mikono ya Darit, uikamate.
Mama Sarah, help us take away the flowers in Ruth's hands.
Darit ni Anaclet njo iko mbele yako ndio?
Ruth, you have to confirm whether this is Anaclet standing before you.
Ndio.
Yes, he is the one.
Asante.
Thank you very much.
Tunafika kwa muda ya wao kuwapiana,
We have come to the point where they need to promise to each other.
na kisha hivi Anaclet njo alianzaka. Anaclet tutasikia uko na muambia Ruth,
And it's because Anaclet started this story, he has to tell us what did he tell her.
na utakuwa uko unaongea na uko na muvika ile peti yako.
You will be talking to her as you also put a ring on her finger.
Tulipata muda mrefu sana wa kuongea pamoja,
We had enough time to talk.
na mliniruhusu, mlinifundisha yenye nitasema na nyie mtakuwa mko mnarudia
We had agreed, you know what I will say and what you will be repeating after me,
kama vile ahadi na kiapo ya mumoya kwa mwingine.
like the promise and the vow of you to each other.
Na leo ni siku ya furaha,
Today is a day of joy,
ni siku ya kucheka.
a day of laughter.
Na leo unafunga sura sana.
Anaclet, you seem to be very serious.
Fungula tu sura, cheka.
Yeah, just open the face and smile a little bit.
Ni siku yako ambayo haitarudia mara pili.
It is your day. It will never be repeated again.
Darit vile vile.
Even Ruth, the same. The day will never be repeated again.
Kwa hiyo nitaomba wazazi ambao wanaowasimamia kwa ndoa
I will request the best couple
wampatie ndugu Anaclet bage ya kumuvika dada Ruth.
to give Anaclet the ring as he talks and do the necessary.
Asante Darit, utanyangula mkono mzuri sana.
Ruth, you will lift up your hand Very well.
Ni ile mkono ya kule, ile ingine.
It is the other hand, not this other.
Na kisha Bwana Anaclet, kamata ile mkono, kamata ile mkono.
Anaclet, hold that hand.
Tutaenda pamoja.
We will go together.
Tutasema Ruth rafiki yangu.
You will say, Ruth, my friend.
Ruth rafiki yangu,
Na utakuwa unasema polepole na ile bagi uko
You will be speaking and the ring will be going down.
naishusha polepole na uko naongea.
You will be lowering it slowly by slowly.
Ruth rafiki yangu,
Na kuvika pete hii
I am putting this ring on you
na kuvika pete hii
kama alama ya mapendo yangu kwako,
kama alama ya mapendo yangu kwako,
like a sign of love to you.
na kuahidi
na kuahidi
I promise you
kukupenda maisha yangu yote,
kukupenda maisha yangu yote,
love you all my life,
kukuchunga na kukukinga
kukuchunga na kukukinga
to love you and protect you
wakati yote ya maisha yetu pamoja.
mwakati yote ya maisha yetu pamoja.
in all the time that we will be together.
Nitakuheshimu,
Nitakuheshimu,
nitakushughulikia
nitakushughulikia
na kuwa na wewe fasi yote
na kuwa na wewe fasi yote
mpaka wakati kifo kitakapotutenganisha.
mpaka wakati kifo kitakapokutenganisha.
Tunaenda kwa upande wa dada Ruth.
We'll go to the other side of our sister Ruth.
Anaclet viko nakwambia unyangule mkono.
Anaclet, she's telling you to lift your hand up.
Na wewe nyangule bien.
Lift it well.
Yes.
Darit utasema
That's okay, yes.
Anaclet rafiki yangu.
Anaclet rafiki yangu,
Sauti Darit, batu banareklame sauti.
Raise your voice. Raise your voice.
Anaclet rafiki yangu na bwana yangu,
Anaclet rafiki yangu na bwana yangu,
na kuvika pete hii
na kuvika pete hii
kama alama ya mapendo yangu kwako.
kama alama ya mapendo yangu kwako.
Naahidi kwamba
Naahidi kwamba
nitakutii,
nitakutii,
nitakuheshimu
nitakuheshimu
na kuwa na wewe katika hali zote.
na kuwa na wewe katika hali zote.
Mungu wako atakuwa Mungu wangu,
Mungu wako atakuwa Mungu wangu,
jamaa yako itakuwa jamaa yangu,
jamaa yako itakuwa jamaa yangu,
na nitakuwa pamoja na wewe nafasi yote katika maisha yangu
na nitakuwa pamoja na wewe nafasi yote katika maisha yangu
mpaka wakati kifo kitakapotutenganisha.
mpaka wakati kifo kitakapotutenganisha.
Asante sana.
Nafasi moja sema watu mbili watakuja, umoja ni furaha, wachaza machozi yao ukutana juu ya mapendo, Mungu na sifa.
Mulikuwa na nyangula mikono na sia baambia hapa, mimi naweza waambia officiellement mwinyangule bien hivi juu.
You are lifting up your hands without me telling you.
Tuko na watu kutoka Utah
Luckily enough, we have people from Utah.
na tuko na watu kutoka Calvary Church.
And we have people from Calvary Church.
Ile mikono imesimama tu juu
Those hands that have been lifted up,
inageuka, haiko hivi, inageuka hivi.
it was like this, now it is the other side.
Ni juu ya kuwaonyesha kama bye bye.
It is to tell you bye-bye.
Kama kulikuwa mtu mwenye alikuwa anawazia kwa ngambo ya Anaclet,
If you had another thought, it's late.